Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Mutala'atu As-Saudiya Aljuzu al-Awwal. Leo tupo katika darsa nambari 21. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Fallul ummi, falla ya mama, ubora wa mama. Kullu ma fil baiti indi, kila ambacho kipo ndani ya nyumba kwangu. La yafi ummi aljaza, akimtoshi mama yangu kuwa ni malipo. Inna ummi hayyaat li, hakika ya mama yangu ameniandalia mimi. Kulla asbabil hana, sababu zote za furaha. Watamannat li falahan, na ametamani kwangu mimi kufaulu. Wanajahan, na kufaulu kadhalik. Birtiqa, kwa kupanda, kuinuka, yani kwa juu, kufaulu, kupanda kwa kimaendeleo. Kwa neno falah na neno najah maana moja. Laki ya ummi hayati, ni ya kwako wewe ewe mama yangu maisha yangu. Laki hubbi, ni wako wewe upendo wangu. Walwafa, na kutekeleza. Inna ummi, hakika ya mama yangu, hina tad'u, pindi anapoomba, yakbalu Allahu du'a, anaikubali Allah dua. Asilatun, masali. Man ahabbu nnas ladaik, yupi anayependeza zaidi katika watu kwako? Walimadha, na kwa nini? Madha yajibu alaika nahwa ummik, nini ni wajibu juu yako upande wa mama yako? Madha tarjuhu lak ummuk, nini anakitarajia kwako wewe mama yako? Limadha yas'a al-ibnu liridhai ummi, kwa nini anajitahidi? Limadha yas'a al-ibnu, kwa nini anajitahidi mtoto liridhai ummi, kwa ajili ya kumridhisha mama yake. Naam, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.